Mabibi na mabwana, wakubwa na wadogo, karibuni sana katika episode ya kwetu nafahamika kama Mkwasi Papa, ikiwa ni another banger. Umewaona before, si youth leader, nilikuwa nataka kusema youth leader.
Inaweza kunipea.
Inaweza kukupea.
Youth leader.
Kasamueli ilimshinda. Kasamueli alijiita youth leader sijui.
Youth leader.
Tuko na legal advisor.
Yes.
Legal advisor, wapatie jina lako tena.
Ndio. Once again naitwa Davis Katana, wakili.
Wakili
Na mimi wanakwetu wananiita Emmanuel Wara.
Emmanuel Wara.
ATY.
TY Nika, na mimi nafahamika kama Mkwasi Papa aka The Laughter Machine.
Yes.
Leo tuacha tucheze na nyumbani. Cheze na nyumbani. Tumekuwa kuna maswala mengi sana ambayo yanafaa kuzungumziwa.
Bwana.
Tulianza kama unakumbuka TY, tulizungumzia maswala ya hii mambo ya Kilifi Rising Star.
Nakwambia kwanza umenikumbusha kitu.
Kwa sababu unakumbuka wakatenga pesa nyingi sana, wakatenga pesa nyingi sana, tukafunga macho.
Should I say something?
Lakini leo ndugu yetu amesema
Should I say something?
say.
Unajua we are residents of Kilifi.
Yeah.
Kilifi ni nyumbani.
Definitely.
Kilifi ni nyumbani 003 Nyumbani. Lakini sasa I'm looking at other counties, maendeleo yenye wamefanya, I envy them. I envy them because we, hebu niambie, sasa ni 2026, We don't have a standard stadium in Kilifi County.
Yes. Standard stadium. Sasa ni 2026.
Hakuna standard stadium. I envy my friends out there.
Sasa ni 2026. Kilifi County inakosa maji.
Ona sahi. Sahi hata kukiwa na mechi, tuseme mechi wa hizi za sports, Let's say Bandari is coming to play.
Malizia bro, football match, useme mechi, unajua.
Kwa sababu alikaribu anishtue.
Kubla Hazard la mwa.
Unaona?
Oh, hey.
Nimeongea kuhusu mechi.
Sema football match.
Let me use football match.
Kama mchezo wa mpira.
When I say match, you know, guys go to the other match.
Yes. Yeah.
Oh God. Okay, fine. Here we go. Sasa the football match, Uko Kilifi County. Angalia hizi rally zikifanyika when the president comes, Kuna ile iko pale inaangaliana na governor. That pitch.
Ule uwanja wanasema
Yeah. Ile uwanja.
Iko na yeah,
wanauitaje pale?
Uwanja wa water.
Water.
Wanasema water Yes.
yeah, water. It's brown. It's brown everywhere. Not even grass.
Vumbi, vumbi.
It's vumbi tupu. We don't have a standard stadium, bro. It's my home. I'm saying this in pain because it's my home. I want to see something.
Kitu kingine TY.
I need to see something here.
Kitu kingine TY. Mwendeshaji wa bajeti juzi kuna pesa nyingi ambazo Kilifi County hawajatumia. Sijui kama mliona hiyo. Pesa ya maendeleo county ya Kilifi haijatumia. Mpaka hizo pesa zinarejeshwa kwa national government kwa sababu hazijatumiwa. What's not happening in Kilifi County?
That's why I want to know. That's why we have these brothers of mine here who will just tell me, please tell me, enlighten me. I don't know what's happening here. Sijui, because is it that ni pesa ya disbursement ya Kilifi County inasemekana ni mingi, alafu ikiletwa huku ni kidogo, inafanyilia leaders wetu ama ni nini?
Wewe unasikia gavana hajatumia pesa ya maendeleo.
Okay, I cannot sit down or somebody cannot sit down and say the governor is not working. No, he cannot be at not working. He's working, of course he's working. Yes, he's working.
But lakini hatuoni kazi.
But he's working. Eh?
He's working.
Yes, he's working. That is one thing. But I want to see a stadium. To me, I want to see a stadium. Just a stadium.
Kufuatia siasa ya county government hasa hapa kwetu Kilifi, ni jambo la kuhuzunisha sana.
Yes.
Na ukiangalia katika bajeti ya county huwa iko na matawi mawili. Tawi la kwanza ni ile shareable national cake ambayo tunaipata kutoka kwa serikali kuu. Tawi la pili ni zile appropriation in aid ambazo ni our own source, kama vile hizi ma single business permits za county, land rates, nini na cess. Gavana anaruhusiwa kujaza kapu lake na vile vile ikuwe appropriated na the county assembly na aweze kutumia. Nikiangalia mwaka wa 2024, mwaka 25, County government ya Kilifi ilikuwa na bajeti ya 18 point something billion. Lakini zile pesa taslimu ambazo walipokea something to a tune of 9 billion. So already tunaona hapa bajeti ya county ilikuwa underfunded.
Oh.
Unaona? Na vile vile ukiangalia zile sources za our own sources za kugenerate ndio hizo zime make up hiyo 9 billion.
Oh.
Governor akianza kuimplement miradi sasa ni pale awe na akili kichwani. Utapata wenzake wanapitia the same same problems, lakini utapata kuna vitu zinafanyika.
Oh.
Tunasema tunaenda na priorities.
Yeah, thank you.
Shida ya maji kama vile alivyosema ni shida ambayo bado inaendelea.
Iko.
What are our priorities in Kilifi? Maybe mniambie ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kusema ukweli sijaona maendeleo yote yakiendelea Kilifi. Na utaona governor anajiexpress sana kusema ni nini amefanya, na ukiona mtu anajieleza sana, Jua hakufanya kitu.
Jua hajafanya kitu.
Na hii yote inaletwa kwa sababu governor ana award ile kitu inaitwa loyalty. Already mtu akienda kwa campaign, 80% ya staff wake ashawajua. Ni macomrade wa
Wait, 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 wait. I need to understand something here. When a governor goes to a campaign, he has 80% of his staff that he already knows he's going to employ.
Ashachagua tayari. So, kwa hiyo hii ni mchezo wa town tunachezewa.
Hii ndio maana mayouth wanaboeka na hizi mambo za
Unaambiwa uapply job wakati kumbe kuna mtu
Hiyo ishachukuliwa. Kitu ya kwanza, mwanzo kabla mtu aseme Mung'aro two term, huyu mtu lazima ajue what's my take.
Na is it only to the governors or also the MPs?
Hii
Ama
Everywhere.
ina apply mahali popote.
So mtu akiwin election anakuja na staff wake.
Mimi ni vile siwezi nikasema, lakini kuna rafiki yangu ashanionyesha MOU, Memorandum of Understanding, kati ya yeye na governor alikuwa anawania kiti, kwamba mimi ninapochukua ugavana, wewe utakuwa CEC wangu.
Oh, God.
Wale ma chief of staff naona, wewe uta head department kama ni ya maji, kama ni ya health, na wanaandikiana mkataba, ndio yeye aekeze wakati wake, aekeze resources zake Kwa kampeni yake.
They already know. Kwa campaign.
Sasa huyu mtu baadaye wanazitangaza hizi nafasi, wewe una apply na yeye sasa.
So wewe una apply ukiwa nyumbani, unajua, let me go for an interview and stuff and But kule kuna mtu amechukua resources, amefanya campaign, ameingia.
Nipige luku yangu fresh ni uweze kujiexpress tayari.
Hiyo ni formality kwamba tuli advertise, tukafanya interview na hawa ndio walikuja na huyu ndio alishinda. Wewe unatumika, wewe unaenda ongeza statistics hapo za watu
Tushike.
So when you wake up in the morning, you are going for an interview. You are going for an interview to a job that already has somebody who is waiting to just get employed and get salary.
Imeshaenda. Yes. Na utaona hii, it's on the public domain. Hata vile Fikirini Jacobs, huyu ni kijana ambaye tutamzungumzia hasa sisi vijana tunapozungumza kuhusu siasa ya Kilifi. Huyu PS wa mambo ya creative economy. Utapata yeye wakati ule akisimama na baba aliambiwa wachana kugombea useneta, usimpatie Madzayo competition, Tulia, tukichukua wewe utakuwa nominated senator na utaingia huko huko.
Competition. Tutakutafutia nafasi.
What happened? Ikafikia kwamba wakati wakiangalia ile gender balance, already ile namba walikuwa hawezi chukua mwana kijana, ikaendea a lady from Narok. Yeye ile nafasi akaikosa, lakini akaambiwa all is not lost.
Lost.
Wacha tukutafutie nafasi kwa County Government of Kilifi kwa delivery unit, ukae pale ukisubiria nafasi yako. Fikirini Jacobs alisema kwa maneno yake, hakuchoka kupigia makofi wenzake akisubiri wakati wake ufike, na sasa si yeye ni PS. So already huwa hizi nafasi zimejulikana na maybe tunaweza sema
Inanisikitisha sana.
Tunauliza viongozi wetu kama wataweza kuandika the right people on the right jobs, wapatie ile fairness katika hali ya kurecruit na kuemploy.
There are people who are graduating every year.
Every year.
Even right now as we speak, kuna mtu anapelekwa mbio na gown, hajalipia gown. Inaitwa academic regalia.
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 Regalias.
Regalia.
Kuna mtu anapelekwa mbio amalize 6K. Sijui ni 10 ama ni 15 so that they can graduate, eh? To jobs that already have people who are campaigning and putting there a lot of resources.
So sad.
Alright, mi nataka tuchukue mapumziko mafupi alafu tukirudi Lawyer,
I'm done.
Ndio.
legal advisor atakuwa anazungumza maswala ya kwake na changizo zake kuhusu what is happening in Kilifi County.
Oh God.
Don't touch that dial. This is Maskani Podcast.
Inafahamisha, inaburudisha, inabamba. Maskani Podcast. Sikiliza, tazama, kwani hivi sasa inapatikana Spotify, YouTube, TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Maskani Podcast, conversation beyond generations.
Asante sana kwa kurudi tena. Sisi hapa tumetulia, mambo imekuwa moto tena sana hapa.
Kubaya.
Unaambiwa una apply kazi ambayo kazi iko na mtu. Ndio maana sasa
Kuna kazi kazini.
kazi, yani kuna kazi kazini.
Alafu kitu fani ni
Na kuitafuta kazi ni kazi.
Ni kazi.
kazi. Kutafuta kazi?
Ni kazi.
Ni kazi. Bwana lawyer, nipatie changizo zako.
Naam, kuhusiana na serikali yetu ya county. Ndugu yangu hapa Mevia Finance huyu ametueleza. Mimi nitapenda kuongezea nikisema county inapokea fedha kutoka kwa serikali kuu.
Naam.
Okay.
Haijalishi ni shilingi 2, 3 au 4.
Naam.
Hii pesa inafaa iende ikasaidie mwananchi. So tukarudi pale kwa priorities, zile vitu ambazo ni za umuhimu.
Yes. Yes.
Mimi juzi I was shocked. There is a factory hapa ilishika moto.
Yes, yes.
Ilishika moto.
Tuliona.
Na hiyo siku I was heading to Kilifi, to Malindi.
PZ hapo.
Imagine kufika Vipingo ndio napishana na fire engine imetoka Kilifi na kuja Mtwapa izime moto. So you can just imagine.
Imetoka Kilifi yaje Mtwapa.
Inatoka Kilifi izime moto Mtwapa.
That's a distance for like that's 50 kilometers almost, yeah?
Yeah, so nikiendelea, hizi fedha zinatumika na baada ya hapo you account for these funds as the governor. So under the central part of governance is accountability. Mimi juzi sikufurahia kuona governor akiwa mbele pale kwa presa wakiadvocate for hawataki kwenda kwa County Public Accounts
Kwa committee zile za
Our very
Committee.
yes, our
own alikuwa hapo
Yeye pia.
very own
mbele.
So that means that's a signal.
ako pale.
Because mbona usiende, umepewa fedha, endo,
Unaogopa nini?
Yes.
Kama wewe ni
unaogopa nini?
Yes.
mchapakazi.
Wewe ni mchapakazi, unaogopa nini? So they were trying to curtail the oversight mandate yenye imepewa senators. Because
Go. They were trying to curtail the oversight mandate.
Yeah.
yes.
Ndugu yangu leo itabidi ubebe dictionary kwa wapi?
Hajabeba dictionary.
Hujabeba dictionary?
This man.
Tuendelee bwana lawyer.
Oh God.
Sasa nikiweza kuivunja, ku break down, We have what we call separation of powers. Sawa sawa.
Yes.
We cannot throw power in a vacuum. We place power here.
Yes.
When we place power here, that means that power is subject to abuse. We place power here to check this power.
Oversight.
Sawa sawa. This power will be abused. So if we place this
Umeiona hiyo TY?
Yes.
power here,
Isn't it bombastic?
Yes.
Yeah?
I like that. Uh-huh.
so we have to give another entity power to check this power, another entity to check this power.
To check this one. Check this power.
So checks and balance.
Kukuwe na checks and balance. Yes.
Yeah, that checks and balance, that's a doctrine that was first formed by a French philosopher called Baron de Montesquieu.
For auditory purposes, huh?
Unamjua huyo TY?
He came with that
But I have to do
Baron.
Baron de Montesquieu.
research on that one.
Hey, bro, fanya research.
I have to do research on that one.
Hizi ni vitu nafaa kujua, bro.
Yes.
Let's continue.
The checks and balance.
It's like you know him, eh?
So
I know him.
This guy.
I know him.
Okay.
in a county setup, gavana anapata mgao, anatumia, Auditor General anafanya
Yes.
Mambo yake.
Mambo yake.
mambo yake, ana submit report to the relevant authorities, then action inafanyika.
Exactly. Very nice. Very nice.
So governors unakuwa summoned, Senate, because the senators represent the interest of counties.
Kazi yao ni
So wao ndo wako in charge waangalie zile report. If there are areas zenye zinafaa kufanyiwa kazi, they'll indicate and recommend.
counter checking.
Sawa sawa. Kuna zile there's a qualified opinion and stuff.
Yes. Yes.
Yes.
Yeah.
Yes.
So kama kuna mahali kuna shida, inaweza kutatuliwa pale. So governor akisema hataki kwenda pale, sisi kama watu wa Kilifi sasa pesa yetu ni kama inatumika vibaya.
Wana misuse.
Kwa sababu ile ndio njia
Ama inakulwa. Inakulwa.
Kabisa. Na pale wakili.
Wacha nifinye kibonyeza kidogo.
Now this, ndio maana I was talking about youth being involved in leadership and in politics. When they have all this knowledge and they know that this is happening, they just get bored.
Exactly.
They get fed up. Like, I can't just do this.
Exactly.
Because this is happening and it's happening and it go on and on and on. You try to...
Na ndo maana TY tumecheki kwamba bado Gen Z wengi na millennials wengi hawajachukua kura.
Exactly.
Yeah.
Kweli.
Na imekuwa ikikuwa marketed, watu wanasema kachukueni kura, but wewe unatuambia nini?
Yes. Yes. Kitu gani
Exactly.
Tunajua kitabadilika.
kitabadilika?
It's like sasa, let me kidogo kuwatoa huko. It's like now you're telling me to go and vote. Why am I voting? If I can see at the end of the day, I'll just see someone coming there, nimeibiwa kura. Because I know that is what is going to happen.
Happen.
Kibaki, Raila, we have
Tumezoea.
Yes.
seen that.
That is the narrative.
Next step unasikia kotini.
So next step we know. Court, High Court. We must see High Court.
High court.
Supreme. Alafu tuende Supreme.
The Supreme.
Hearings back to back, back to back, back to back.
Alafu tunapewa 24 hours, the whole country to wait for results. We wait for the results at who is the president.
Yes.
The whole country waits. We are getting bored as youth because it's repeating itself over and over again. It's boring.
Nikiongezea hapo kwa mada ambao wakili alikuwa anaongea kuhusu magavana wetu na kukataa vile vikao vya Senate.
Yes.
Wana madai kwamba kuna extortion, kuna harassment, wengine wanaitisha hongo, wakataja Sifuna, Kajwang na ule senators wengine ambao wako kule kikao.
Wengine wanaitisha hongo, wametaja mpaka Sifuna, Kajwang.
Lakini wewe unapoitishwa hongo, si sheria iko wazi? You choose not to participate ya hiyo hongo. Mimi nitakuja kwa hiyo chamber kuzungumza masuala ya accountability kwa sababu mimi niko na majibu.
Ni hivyo hivyo. Yes.
I don't need to bribe you.
Yes.
Lakini ile kitu ambayo inawaembarrass hawa ndugu zangu ni ile utumiaji mbaya wa public resources.
Wa fedha.
Okay.
Do you know kuna governor alijengewa nyumba kupitia pesa ya mwananchi, alafu akatumia milioni 10 kufanya housewarming.
Why?
Housewarming party. Do you know ni mshahara wa miaka mingapi wa jamaa ambaye anapokea 30,000?
Can you?
Kuna governor alitumia almost 5 million kununua Christmas trees September.
Niliona, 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 uliona.
Kuna mwingine alitumia tusimtaje, tusimtaje, tutabebwa na Subaru.
Usimtaje tu tusibebwe na Subaru. No, Subaru boys wako.
Subaru ya Mambaru.
Ndio imejaa.
No, how do you use 5 million to buy a Christmas tree?
Yes.
For you're celebrating.
Tena ni by September.
They are converting public funds for private use.
Tena akanunua September Christmas tree.
September, yani pre
Kwani ni nchi gani ile ambao wana celebrate Christmas mapema? Ni wao wako mbele.
Which is this?
Ethiopia.
Ethiopia.
Ay, wako nyuma
Ethiopia.
Ethiopia wako
Wako mbele.
baya.
Wako nyuma.
2015
Wako
Hao wako nyuma.
sasa.
Labda atuambie.
2015 sasa hivi.
Ethiopia is 2015 right now.
Wako 2015.
Yeah, 17, huh?
Labda watuambie.
15.
Ukiangalia gavana wetu Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro ni gavana wetu ambao tulimchagua, tunampenda na kumwenzi. Lakini kuna masuala mengine ambayo yakiwa yanapita mpaka lazima tuambiane.
Do you think it's the people who are working with him who are failing him?
Lazima.
Well, he might, again, my theory, yeah? You can be a very bright student in class. You are the leader, in fact, the class monitor.
Yeah.
But sasa hii watu una lead ni wanakuangusha.
No, the problem is,
Sasa inaweza kuwa yeye anataka, lakini huyu mtu wa health
Lawyer alikuwa
no, still
sector huku anamwangusha huyu.
anaongea kitu lawyer. Lawyer.
Yes.
Yes.
the problem is, unajua hata pale darasani yule mwanafunzi bright bado atataka guidance ya mwalimu. You cannot teach your teacher, ama huwezi mgeuza yule mwalimu akawa mwanafunzi, wewe ukawa. Sasa namaanisha hivi, huyu governor anaweza kuwa na wasaidizi na hao wasaidizi wakaweza wakawa wana ule utayari, yani wako tayari kufanya kazi.
Yes. Yes.
Lakini sasa ikawa ni governor ndio anafanya ile kazi, wale wako pale for formality, but he does all the work.
Okay.
Wewe uko kwa department but hauna sauti,
Oh, it can be the other way round.
Una power.
Oh.
hauna power. So ni kuacha hawa watu wafanye kazi.
Halafu ukiangalia maybe huyu governor inaweza kuwa hiyo power yenye analazimisha watu, pengine anataka inaitoa above.
Yeye naye anaitoa above.
Yeah, maybe, maybe.
So it's a chain of power.
Unanikumbusha kama vile Gavana Sakaja amepeana nini fulani kwa national
Yes. Kwa national
Some
government.
yes, ametransfer some functions.
ametransfer some
Kwa hivyo unajua kitu moja, hata maybe tukipata fursa kumuuliza Sakaja, atatupatia sababu zake za kimsingi mbona amefanya hatua ile.
Kenya.
Unajua kama kuna function ambayo ilikuwa devolved, lakini kila ukiifanya unapata there's a lot of obstacles. Calls from above, nini nini, unapata huwezi ifanya. Basi hii function wacha ijulikane wazi kwamba nimeirudisha kwa serikali kuu. Haifanyiki hili jambo. Kama nimeambiwa nyumba hizi zivunjwe ndio kutengenezwa barabara, na hizo nyumba pale utapata kuna ya waziri, kuna ya nani, kuna ya nani, hapo hazivunjiki.
Hazivunjiki. Hizo haziguswi.
What do you do? Hii function kama huiwezi, iregeshee serikali kuu ipambane nayo. Alafu wewe focus na ile kitu ya muhimu sana kwa mwananchi. Ana sababu zake, unaweza pata amejaribu. Alafu kuna kitu moja, kuna magavana wetu walipiga 10 years katika mwanzo
Kama vile ambaye ni speaker hivi sasa Bwana Kingi.
wa ugatuzi. Bwana Amason Jeffah Kingi hakuwa na shida yoyote kutokea kwa vikao vya Senate on matters accountability.
Kabisa. Very true, very true.
Alikuwa mwanzo hata akiitwa pale, na hauitwi pale on basis of witch hunting ama wacha tumuite yule fulani tuje tumgrill. No. Hizi committees zinangoja statutory reports kama vile ya Auditor General. Waangalie Kilifi County imekuwa qualified na basis gani. It is on those basis for the qualified opinion that wanakuleta pale uweze kujibu maswali. Hilo jambo li la kukutishia vipi mpaka ukatae? Kwa sababu gani?
Mpaka uhepe.
Una feel embarrassed, utaenda onekana umefanya housewarming.
Umenikumbusha juzi. Umenikumbusha juzi.
Yes.
Kuna governor aliitwa kwa Senate, walipomwenda pale kumhold katika holding chambers.
Yes.
Jamaa aliporudi kumfuata tena, jamaa alihepa.
Hayuko.
Uliona hiyo?
Sergeant at arms alikuja akasema hayuko.
Sergeant akakuja akasema hayuko, alihepa.
If you go there with embarrassing reports, you will be embarrassed.
Unahepa.
You will be embarrassed.
Exactly.
Mimi nataka niwakatishe na kupita niwashukuru kwa sababu ya kujitokeza kwenu. Kwa upande kwangu na director wangu Bwana Rogo, nataka kuniambia, nakupa dakika moja.
Can I say something? Just one thing. Just one thing.
Dakika moja tu tukate kwa sababu ya wakati.
Yeah. Yeah. Okay, this is what I want to say. We love our governor. Yeah, he's doing his work.
Tremendous job.
Tremendous job.
Although hata kama tunaona ama hatuoni, tunaamini kwamba anafanya,
Wengine tunaona, wengine
Tunaamini kwamba
anafanya kazi.
hatuoni.
hatuoni.
Na ni wengi hawaoni.
Anafanya, unajua kuna functions. Kuna functions za governor zile anaweza akazifanya to preside over meetings. Those are functions. So anaweza kuwa anafanya functions.
No,
Kuna zile functions.
but we
Aweza kuwa anafanya zile function.
Zile functions za governor. Lakini sasa kuna utenda kazi sasa ndio.
duties. But we are saying ati si ati uko hapo hufanyi kitu. No, no, no. There's something you're doing and we can see it. But there are guys out here who cannot see. Yes, who cannot see. Na si ati hawaoni kwa sababu hawaoni. Mtu uko huko ndani atajuaje? Uko huko mashambani huko getting a lot of problem. No water, no nothing. So mtu kama huyo anaweza uliza ni kweli hakujafanyika kitu. But some of us who are in town, we at least we can have a play, hata kama hatuoni sana lakini tunaona.
Mimi kusema kweli, nikiongezea hapo naona muda tukimalizia.
Tukimalizia.
Mimi kusema ukweli niliyafungua macho yangu hivi. Nikaangalia kwa mahali ninatoka nione kuna mkono wowote wa county government hapa, sikuona. Nikasema maybe haya vitu zinafanyika kwa village zingine, wacha nitoke toke. Nikatoka. Mpaka sasa mimi ukiniambia na unionyeshe mradi wa county uko mahali fulani, uko mahali fulani, nitashukuru sana na nitafika nipige makofi mazuri sana.
Kuna mulika mwizi.
Mulika Mwizi hii inaimplementiwa na Ken Chonga.
Wewe kuna MCA.
Ken Chonga ako na
Kechoka na pia hata MCA
No, I was kidding.
hiyo project.
pia anaweza implement.
I was kidding.
Lakini wakati wa Governor Kingi kuna vitu hata ni landmark.
Vilikuwa vinafanyika. Yeah. Yeah.
Mimi I need to see a big stadium. I need to see, sitaki ile referral ikuwe moja ama moja ati we
Yes.
Hii mambo ya hii alikuwa anasema kwamba mambo ya firefighters.
have exactly.
Mmoja Mtwapa, ingine Vipingo, ingine Kilifi.
Mtwapa. Yes. Yes.
With these big hospitals that we are referred, we need 5 of them or even 6. Si ati inaenda Kilifi or hapa kama inaitwaje hii hapa Coast General. We need 5 of them or 6.
Coast General is out of Kilifi County.
We can source funds outside there and build 5 of them 6 at
Mambo bado inachemka hapa, mambo inachemka.
Halafu pia alipe ile shirika la usambazaji maji zile pesa ndio hizi nini ziwe na
the most.
Bas, yes.
maji. Lakini firefighter iko pale haina maji. Wenyewe hata ni unajua hawajui ile hasara ambayo wamepata, lakini ule uchukuzi ambao wanachukua kwa ile kampuni ambayo imeungua, county haitaweza kupata tena kusupport ile A in A
Ndio.
Kweli.
ya county.
Kwa sababu sasa hii bado wana nini? Wana rectify what has
Bado wana nini, hawajaanza kufanya kazi, watarekebisha.
wanarekebisha.
Sasa kama walikuwa county inapata milioni 5 kuwapatia leseni, so hiyo inamaanisha hautachukua kwa sababu hawajaanza kazi.
My brother, we will voice this out.
Haya.
We are the youth and we will voice this thing.
Haya, asanteni sana jamani. Asanteni sana. Nataka kushukuru wadau wote, mtazamaji na watu ambao wako behind the scenes, Maskani Crew, Marcos Ronald, mtu wa reset na set, Matiferry, thank you so much behind the scenes, Rogo Benson behind the cameras, thank you so much GNS Films, Kicheko Empire, advocacy
Yes. Marty Ferry. GNS feeling. Screenshot, bro.
yako ni ama bado upo?
Nipo.
Yupo.
Jaribu.
Tupatie.
Dami, dami.
Ukitaka katika maswala jamani, huyu ndo our official lawyer wa Maskani Podcast.
Bana,
Ukitusumbua, wacha niwapatie.
cheers, bana.
Wacha niwapatie cheers.
Anasema court ni playground yake.
Cheers.
Ukimpeleka kotini yeye ni playground yake.
Ukitusumbua on matters of legal action and legal affairs, we got a legal person.
Yes. Yes. Yes.
City Law.
Unajua unasema sisi kwa sisi kama ile Eric Omondi, unajua generation yetu tunabeba generation yetu.
Ndio.
Ni kweli.
Hakuna wazee hapa.
Yes.
Kabisa.
Hakuna wazee. Kwa hivyo tunashukuru kila
Kabisa.
Hakuna bana.
mmoja. Thank you so much for tuning in. Until next time, inafahamika kama Mkwasi Papa TY,
TY,
Devi Davis Katana.
David Davis Katana,
Wanakwetu wananiita Emmanuel Wara.
Emmanuel Wara. Asanteni sana. Until next time.
Bye bye.
Shalom.
Inafahamisha, inaburudisha, inabamba. Maskani Podcast. Sikiliza, tazama kwa hivi sasa inapatikana Spotify, YouTube, TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Maskani Podcast, conversation beyond generations.